Hangaika hapa. Kina mama oye! Siku yetu zimefika, siku ya widows imefika. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii niweze kuwatambua kama kina mama wajane. Kina mama wajane, najua mmevumilia mengi sana, muna mitihani mikubwa sana, na mama kuwa mjane katika culture za pale nyuma, ilikuwa mama mjane anaambiwa ni kama kasi. Kuna mpaka culture ama traditions ama tunaitaje traditions Kiswahili, itikadi na utamaduni mwingine. Mama mjane akifelewa na mume wake, wengine wanaenda wanalala msituni siku 40, hapewi chakula. Hizi ni itikadi ambazo bado zipo. Kuna wengine mama analazimishwa aweze kulala na yule maiti, utamaduni ambao ulikuwa ni mbaya sana. Mama kufelewa na kipenzi chake, tayari ile kitu shamsumbua roho yake, akiangalia watoto wake anashindwa watakuwa namna gani. Na kina mama wengi sana wamekuwa ni housewives. Sasa pale hajui aanzie wapi amalizie wapi, lakini unapata pengine kuna wazee wanamwambia tamaduni zetu lazima utafanya hivi na hivi. Kuna wengine wanawalazimisha lazima uolewe na shemeji yako, hata kama mtu ana maradhi haijulikani, analazimishwa mama mjane aolewe na shemeji kwa sababu ni itikadi. Kina mama wajane wamepatia mengi sana, lakini mimi nataka niseme mara hii kina mama wajane mnajikomboa, kina mama wajane mnajikomboa. Usilazimishe kufanya itikadi mbovu. Wacha hata kama wamesema, wacha iwe vile itakavyokuwa. Niliona mama mmoja mjane, mume wake amekufa, yeye anakuja anaburutwa, anaambiwa lazima amwage mchanga ndani ya kaburi ama aingie na yule maiti ndani ya kaburi. Kuna wengine hata ni waoga. Yule mama alikuwa muoga kwa sababu hajui ni kitu gani anafanya. Ni kule Kisii, yule mama alipigwa akavuliwa nguo mbele za watu. Kina mama, kama mama yenu ndani ya Mombasa County, mimi nawafili, najua mimi mwenyewe mama yangu babangu alikufa mimi nikiwa niko form 3. Mama alikuwa anahangaika na sisi wadogo zangu, mimi napika simsimu na sambusa, wanaenda wanauza, ndio mimi niweze kupata namna ya kuweza kuwasaidia wadogo zangu, kwa sababu mamangu alikuwa ni housewife. Mamangu hajasoma, alifika class 4, atapata wapi kazi? Wakati hizo hakuna hata hizi empowerment ambazo tunaziona, ambayo mama aweza kujiunga kwenye kikundi aweze kusaidiana na wajane wenzake. Lakini niwapongeze sana kina mama Mombasa, niwapongeze kwa kuweza kushikana katika vikundi ili muweze kusaidika kwenye hivi vikundi, muweze kulea watoto wenu. Na niwaambie kina mama, hawa watoto mayatima ambao umeachia ndio nuru katika maisha yenu. Hakikisha mtoto wako hata kama unakaranga njugu kama tumeona hapa, na nipongeze ndugu yangu Spika kwa kuweza kuwagusa wakina mama walikuja hapa na biashara, wanatafuta vitabu, wanatafuta kalamu. Kweli urongo, kina mama? Manake wana mitihani mingi, lakini licha kuwa na mitihani, jaribu vile unavyoweza mtoto wako asome, maanake katika mtoto wako huwezi kujua atakuwa nani. Leo mimi mama yangu akiniona huwa analia. Tulipokuwa sisi, yeye ni mjane, hatuna uniform, hatuna vitabu. Mimi nikienda shuleni, mimi nilikuwa nasomea chini ya deski. Kuna wakati nimefukuzwa school fees, mama ananiambia kaa nyumbani. Nikamwambia mama, nitaenda shuleni kwa sababu form 3. Asante sana kwa zawadi. Thank you so much. This is encouraging. Thank you. Lini, hebu tupatie makofi mama wa John Mzee. Nilimwambia mama nitaenda shuleni, na nilipoenda shuleni mwalimu akiingia, mimi nilikuwa nakaa chini ya deski, najificha, namwambia deski wangu usinitambue kama niko hapa. Lakini kuna siku moja principal alikuja, alikuwa ni mzungu akiitwa Sister Ellen pia. Alikuja, kumbe alikuwa anaangalia nani hajavaa socks, na mimi nilikuwa kule chini.
Alitoa miwani yake akaangalia mara mbili, ni mguu ama ni mtu yuko hapa? Niliinuka polepole na unyonge, machozi yakaanza kumwagika. Aliniuliza, "Zamzam, what is your problem?" Nikamwambia nilikuwa nimefukuzwa school fees, lakini mamangu ana pressure, ni mgonjwa, baba alikufa, na yeye mama biashara yake haijakaa vizuri kunitafutia school fees. Yule mzungu alilia, namtafuta mpaka leo lakini sijampata. Aliniacha mimi nisome, na ndio nilipofika form 4 mwisho, lile deni langu, tuna watu kama kina Haru vile unavyomuona. Kulikuwa na mzee mmoja akiitwa Yusuf Haji, kama mnamjua marehemu Seneta Yusuf Haji, yule ndio aliokuja kunilipia pesa zote. Na waombea kina mama, mkutane na watu hao katika maisha yenu. Na leo mamangu lia akimwambia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, leo mtoto wangu ni mama kaunti, mtoto ambaye alikuwa mtoto wa mjane. Leo spika mama yake anashukuru, alipoachwa yeye akiwa mdogo, leo ni spika wa kaunti ya Mombasa na anasaidia wajane. Tuombeeni Mungu, vita ni vingi, lakini Mwenyezi Mungu anasimama na wale wanaosimama na wanyonge. Kama alivyosema spika, mshahara wangu ni mdogo sana, ni kama wa mbunge wa kawaida, lakini nina constituency sita. Mimi kama gavana, sio na nazunguka kila mahali, lakini mshahara wangu kama wa mbunge mmoja. Lakini huo mshahara ndio ninyi kina mama unipigia simu, "Mama Zamzam, tuna hii, tuna ile." Mimi waambia wanangu, msijali kuvaa nguo. Yule mama ni mjane, hana chochote. Sisi leo tumekula, wacha nitolee hii kidogo iliyobaki. Nafanya makosa? Mimi kuwasaidieni, kuna makosa? Hivi vita vinavyopigwa ni vita vya nini? Mimi sikosei mtu heshima, sikosei mtu adabu, lakini kile ninachosema, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Na yule anayesimama na wanyonge, Mwenyezi Mungu anasimama naye. Ndugu yangu Haru, usitetereke wala usibabaike. Hii ambayo umefanya hapa leo, jaza yako iko kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana wengi hawajui, sisi tukitoa Mwenyezi Mungu hutupa maradufu. Mtu atasema, "Mama Zamzam watoa wapi pesa?" Lakini nikitoa Mwenyezi Mungu huniongezea maradufu. Ndio maana utaniona pale hapo uliza sana, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu hujaza kapu langu. Nikitoa tu utaniona hapo, utaniona pale, utaniona kule kwengine, watu wanashangaa Mama Zamzam ana move namna gani. Niweze kusema kina mama, empowerment ziko sehemu tofauti tofauti, tuzitafute kama widows, muweze kuangalia. Kuna wengine tushawapa ngafu, wengine tuliwapa vyarahani waweze kushona. Na Mheshimiwa Spika, mimi naona hii siasa zinaenda kuanza, hawa kina mama, naomba wale ambao wana vyarahani tuwe tunawapatia zile madera wakitushonea, wakiweza kupata kitu kidogo. Na mama hai, kina mama oye! Mimi nataka niwape moyo, niwaambie kuwa mjane sio mwisho wa maisha. Kuwa mjane ni kwa Mwenyezi Mungu kupenda, lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameandika akasema, yeye ndio baba wa wajane na mayatima. Kweli uongo? Na alijua kutakuwa na wajane na mayatima, lakini anawaangalieni kupitia mkono wa Mama Zamzam, mkono wa Mheshimiwa Spika, mkono wa William Samoei Ruto, mkono wa mwingine na